Hiko ni kikosi cha Yanga Young Africans ambacho kipo hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, kikiwa katika maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal. Wanaonekana kwa uzuri hapo nyota wa Young Africans wakiwa katika mazoezi yanaongozwa na makocha wote wa ufundi na kocha mkuu wa klabu hii ambaye ametangazwa siku chache zilizopita. Wanaonekana kwa uzuri baadhi ya nyota wa Young Africans akiwemo Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, Abubakar Salum Sure Boy, Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo hapa katika mazoezi haya. Yao Toula Kwasi ni miongoni mwa nyota wa Young Africans ambao pia wamejumuika na wenzake katika mazoezi hayo ambayo yanafanyika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki kwa pamoja ni wachezaji ambao wapo hapa. Kwa haraka haraka, idadi ya wachezaji ambao wamefika hapa ni si wote, lakini ni wachezaji ambao mara zote wamekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa kama chaguo la kwanza la mwalimu anapokuwa anakwenda kucheza mchezo wa ligi ya NBC Premier League pamoja na ile michezo ya ligi ya mabingwa Afrika. Makocha wa Young Africans wapo hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Anaonekana kocha wa viungo ni miongoni mwa sehemu ya benchi la ufundi ambalo lipo hapa na linaendelea kutoa maelekezo kwa wachezaji wa nini ambacho wanatakiwa wakifanye katika mazoezi haya. Nikukumbushe Young Africans siku ya tarehe 26 siku ya Jumanne wana mchezo hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal kutokea Sudan, ambayo kwa sasa yenyewe inashiriki katika ligi kuu ya pale Mauritania. Hii ni kutokana na kupata baadhi ya changamoto ambazo za kiusalama zilizowafanya Al Hilal kushindwa kufanya kushiriki ligi ya nchini humo, na hivi sasa wako Mauritania na huko wanashiriki ligi hiyo ikiwa kama timu mwenyeji wao pamoja na El Merreikh. Na Jumanne Al Hilal wana kibarua hapa dhidi ya Young Africans katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, mchezo ambao utapigwa hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, ikiwa Young Africans wao wana bechi jipya la ufundi ambapo siku chache waliweza kumfuta kazi aliyekuwa mwalimu wao ama kocha wao mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi, na mara baada ya kumtangaza kocha mpya ambaye tayari ameanza kibarua chake na leo ni miongoni mwa benchi la ufundi ambalo limefika hapa kwa ajili ya kuongoza mazoezi haya Young Africans. Hao ndo Young Africans wanaonekana kwa uzuri, baadhi ya nyota wa Young Africans, Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa hapa, Clatous Chota Chama pamoja na Jonas Mkude ni miongoni mwa nyota wa Young Africans ambao wapo hapa. Haya ni mazoezi ya Young Africans kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal. Ikumbukwe hapa katikati Young Africans hana ratiba ya mchezo wowote dhidi zaidi ya mchezo huu ambao unasubiriwa kwa hamu na wapenzi na mashabiki wa Young Africans, mchezo ambao huenda ukaenda kuleta taswira ya msimamo wa kundi ambalo Yanga miongoni mwa timu ambazo Young Africans pia atakutana nazo katika kundi hilo. Wao ni wachezaji wa Yanga ambao kwa asilimia kubwa mara zote ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakianza katika kikosi cha kwanza cha ambacho mara zote alikuwa mwalimu Miguel Gamondi akiwa anakitumia. Anaonekana Duke Abuya, Dennis Nkane, Maxi Mpia Nzengeli, Shehani Hamisi, Nickson Kibabage. Tukampigie kocha njoo.
Sasa umesikia wewe? Sogee sana kwenye pitch. Yaani mwisho hapa ameweza mkagawana upande huu au upande ule. Eh. Kaeni hapa. Sawa. Bwana mwisho alipokuwa mmako hapo.
Eh. Usizidi, usizidi.
Zaidi ya hapo. Mnaweza mkakaa upande huu, mkakaa upande huu, lakini mwisho
Mtoto anakuja upya tu.
atakayezidi hapa na kavunja taratibu utamtoa nje.
Maintain hiyo line.
Kweli baba, kweli baba.
Maintain line hiyo.
Kweli baba. Usizidi mguu, usizidi mguu. Fresh. Bwana mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, ni mazoezi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa.